Juzi tulikuwa tuna mkutano mkuu ambao ndo huo ulimpitisha Mpina, si ndio? Ili uingie kwenye mkutano mkuu ni lazima uwe mjumbe. Mimi niliingia kama mjumbe wa mkutano mkuu kupitia jimbo langu la Kibamba ambalo mimi ni mwenyekiti. Sasa wananitambuaje na kunihakiki kuingia kwenye mkutano, alafu leo wasambaze barua? Na inasikitisha sana, barua hiyo inasambazwa chini ya ofisi ya katibu mkuu kwa wasaidizi wake wa chini ambaye ni mwenezi, ndio amekuwa akiisambaza hiyo barua kwenu. Inasikitisha sana na ni aibu kwa chama chetu, ni aibu kwa haki na demokrasia. Tumekuwa tukijipambania kama wapenda haki, kama wapenda demokrasia. Vitu vya namna hii vinarudisha nyuma morali za watu ambao walitamani kujiunga na chama chetu cha ACT Wazalendo. Na mimi nilihoji kwa nia njema, na ndio maana barua yangu nilimwandikia katibu mkuu na nilimwandikia tarehe 14. Mchakato wa uchukuaji fomu na urudishaji fomu ulikuwa unaisha tarehe 27. Kwa hiyo mimi sipaswi kulaumiwa wala kuhukumiwa kwa chochote isipokuwa ni viongozi, sababu viongozi niliwaonesha wapi tumekosea tarehe 14. Kwa viongozi walipaswa waone kwamba ni kweli tupitie kanuni zetu, tumekosea, wafanye haraka wabadilishe mgombea ambaye anakidhi vigezo, anayekidhi kanuni zetu. Lakini wao walishupaza shingo. Tunaenda kwenye sasa, tuko kwenye hatari ya kumkosa mgombea. Wanatafuta nani wa kulaumiwa? Monalisa Ndala wala sio wa kulaumiwa. Sipaswi kulaumiwa kwa namna yoyote ile. Mimi nilitimiza wajibu wangu kama mwanachama, kama kiongozi wa kusimamia katiba ya chama chetu, wa kusimamia kanuni zetu na kuonesha chama chetu wapi tumekosea. Kwa hiyo mimi niliwaita hapa sababu simu zilikuwa ni nyingi, kila mmoja alikuwa anataka ufafanuzi.
Mwenezi au na wanachama pia wasipokanusha kile walichokiandika kwenye barua.
Taratibu ziko wazi, nitaenda mahakamani. Lakini mimi pia sioni sababu ya kujisumbua kwenda mahakamani, sababu mimi ni mwanachama hai wa Dar es Salaam. Nimeonyesha ushahidi wa katibu tarehe 26 ameniita kwenye kikao cha mkoa, kamati ya uongozi ya mkoa wa Dar es Salaam. Mimi ni mwenezi wa mkoa huu wa Dar es Salaam. Yaani hata nikisema naenda mahakamani, mimi naenda kujisumbua. Mimi ni mwanachama, mimi ni kiongozi mkoa wa Dar es Salaam. Yaani wao wamepika taarifa zao, mimi nisumbuke na ujinga. Kwa hiyo ndio maana namtaka katibu mkuu ajitenge na huo upuuzi uliofanywa na wasaidizi wake.
Okay.
Kwa katibu mkuu ndo wa kukinusuru chama chetu, lakini kama watakaidi, mimi nasema wasinilaumu.
Na kwa hicho ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye chama, vuguvugu kama hizo, nafikiri mnawapa wakati gani wanachama wa ACT Wazalendo wakiona kama nyinyi viongozi mnaditiana kadi na nini barua vile, mnawapa wakati gani wanachama halali kabisa wa ACT Wazalendo?
Kwanza, mambo kama haya yanafanya tuwe tuna wanachama mabubu, tuwe na viongozi mabubu wasioweza kusema. Sasa tutajitofautishaje na hao ambao huwa tunawakosoa kila siku? Kwa sababu mimi nimetimiza wajibu wangu. Wajibu wangu ni kuilinda katiba yetu ya chama. Wajibu wangu ni kuzilinda kanuni zetu. Nimetekeleza wajibu wangu na ndio wajibu unaonitakia kama mwanachama, kama kiongozi. Sasa kwa nini nionekane nimefanya kosa? Yaani kwa nini wanitukane mitandaoni, wanizushie uongo, watengeneze barua kama hizo za kipuzi? Kwa nini? Kwa hii ni ukandamizwaji wa demokrasia. Na sisi tumekuwa tukisema kila siku ni aibu, ni aibu, ni aibu sana kwa chama chetu.
Okay. So langu la mwisho pale kwenye uongozi wa chama na viongozi kwa ujumla, mpo wengi sana, unahisi kwa nini wanakufanyia hivyo wewe? Kwa nini sio watu wengine?
Si nimewa challenge? Nimewa challenge na nadhani viongozi wameona aibu kwamba ni kwa namna gani hawakuona kama wanaweza kukosea au walijua hakuna mwanachama anayeweza kwenda kuwa challenge. Na mimi nilifanya kwa nia njema na ndio maana sikwenda popote. Tarehe 14 niliandika barua yangu kwa katibu mkuu. Baada ya kuwa sijibiwi na mchakato unaenda, nikaandika barua kwa msajili. Kwa hiyo mimi niliwapa muda kwa kama wao ndio inaonekana hawakuwa na nia njema na taasisi yetu, hawakuwa na nia njema na chama. Sababu wangekuwa na nia njema na chama, kanuni zinajieleza. Katiba yetu ya chama ibara ya 11 inasema, kifungu C kinasema kila mwanachama ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa kwa mujibu wa katiba ya chama na kanuni.
Sasa kama hatutaheshimu katiba, tukiikanyaga, tunakanyaga kanuni ambazo katiba ndio inatuongoza, tunategemea nini? Alaumiwe nani? Alaumiwe aliyekanyaga katiba au alaumiwe aliyeonesha kwamba hapa tumekanyaga katiba na hatupaswi kufanya hivyo? Kwa viongozi wanapaswa kujitafakari. Karibu.
Na swali moja hapo, umesema umelalamikia barua hiyo ya kufukuzwa wanachama kusambazwa na katibu mwenezi, lakini kuna swali moja ambalo limeulizwa kwamba siku ambapo taarifa zile zimetoka juu ya kuenguliwa kwa Mpina na mashauri yako wewe na kwa msajili, taarifa walikuwa wanazipata wahariri na msambazaji inasemekana ilikuwa ni wewe kwenda kwenye email za wahariri. Hizo email watu wanauliza mlizitoa wapi na ni kwa nini wewe ulisambaza kwenda kwa waandishi wa habari?
Mimi nimefanya kazi na waandishi wa habari kwa muda mrefu. Maisha yangu ni siasa, na ukiwa unafanya siasa manake marafiki zako ni waandishi wa habari. Kwa hiyo sio ajabu kwamba mimi kwa nini nina email za waandishi wa habari, za wahariri. Sio ajabu.
Okay.
Karibu.
Mimi naweza nikawa nakurudi nyuma kidogo, lakini
Bila shaka.
sakata lenyewe hili tangu lilipokuwa limeanza leo, lakini tutarudi na kurudisha nyuma kwa maana ya mchakato wa mwanzo. Ukiacha kutoa taarifa kwamba kuandikia barua chama, ni wakati gani ambao ulijua process ya katiba ya ACT Wazalendo imekanyagwa? Kwa sababu ziko taarifa ya kwamba mpaka mgombea anatangazwa, miongoni mwa watu ambao walionekana kupiga mapambio ya kutosha ukumbini, na video zako zinasema ni wewe, manake ukifurahia mmepata jembe kweli kweli ambalo litakwenda. Ulivyotoka pale ndo ukaenda kugundua kwamba katiba mliikanyaga, ama pale ulikuwa unawachezesha shere tu watu? Yaani wakati gani hasa ulijua mbone kama nilishangilia lakini mbone katiba, yani wakati gani hasa ambao ulibaini kwamba katiba ya chama changu imekanyagwa?
Hilo swali nimelijibu mara nyingi na nitakujibu tena. Mimi ni muumini wa demokrasia. Nilianza kuwashirikisha viongozi tukiwa tunasikia kwamba Mpina anafanya mazungumzo na viongozi aje agombee urais. Niliwaambia viongozi, uzuri viongozi wote mimi ni rafiki zangu. Niliwaeleza kwamba kumchukua Mpina aende labda aje kuwa mwanachama atusaidie kuwanadi watu wengine kutokana na wake. Amekuwa mbunge kwa miaka 20, lakini kuja kuwa mgombea anaikanyaga katiba yetu. Kwa wakawa wanapiga dana dana, piga dana dana, hamna mtu anaweza kujua hayo, umeona, hamna mtu. Lakini nikasema hatuwezi kwenda kwa utaratibu huu. Halafu haya mambo ndugu yangu mwandishi, ya sisi wanachama, hasa sisi waasisi wa chama chetu cha ACT Wazalendo, kukipigania chama chetu hatukuanza leo. Nikurudishe mwaka 2015. Mwaka 2015 ndugu Samson Mwigamba alikuwa anataka kugombea urais, lakini wanachama walikuwa hawamtaki kwa sababu kipindi kile kanuni zetu zilikuwa zinasema katibu mkuu wa chama hawezi kuwa mgombea urais. Kwa hiyo tulimwambia Samson Mwigamba kwamba huwezi kuwa mgombea. Watu wakasema basi awe Prof Kitila. Profesa Kitila akasema yeye bado hayuko tayari kugombea. Mwigamba akachukua fomu. Tulimtoa ukumbini kwenye mkutano mkuu Mwigamba na tukampa mama Anna Mghwira, na akaja akateuliwa, akapendekezwa na wajumbe. Kwa sisi kufanya hizi harakati ndani ya chama hatukuanza leo. Kwa tunasimamia kanuni zetu, sio leo, tangu mwaka 2015. Lakini leo hii kwa sababu ya matamanio labda ya viongozi na sababu zao, ndio maana mimi naonekana ni mtu wa ajabu. Lakini hatukuanza leo, tangu 2015 chama chetu kinasimama kwa mara ya kwanza kwenye uchaguzi. Kanuni zetu zilikuwa hazitaki katibu mkuu kuwa mgombea urais, na Mwigamba tulimtoa kwenye ukumbi.
Swali langu ni kwamba yani wewe inaonekana muda Mpina, yani hapo sasa ulianza process kwa kukataa kabla hata mchakato. Yani inaonekana baada ya mchakato ule kukamilika pale umeshapiga kura nyingi, kwamba wewe ndio ulipigia sherehe ya kutosha kwamba tumepata jembe kweli kweli.
Hakuna. Mimi video zangu zinatambaa, utaona ni Vital akiwa anapiga, nilikuwa nacheza. Mimi nampenda Vital. Vital nimekuwa nikienda hadi kwenye matamasha yake Bagamoyo. Kwa ni hiyo clip ndio utaiona Vital akiwa anapiga nikiwa nacheza. Hata wakati Mpina anatangazwa ukumbini, mimi nilikuwa nimeshaondoka tayari.
Kwa hiyo ulikuwa unamfurahia msanii tu.
Mimi nilikuwa nafurahia burudani.
Vitalis Maembe. Na ukiangalia ile video ambayo wao wanaisambaza ni Vital akiwa anapiga mziki, mimi nilikuwa nikicheza. Waoneshe wakati Mpina anatangazwa kwamba ndio mgombea, mimi nikishangilia. Waoneshe. Kwa sababu paka Mpina anatangazwa mimi sikuwepo ukumbini.
Sawa, kwa hiki ambacho umekiibua, unafikiri sasa chama kinaenda wapi? Kwa sababu ndio wakati ambapo chama pengine kingepanda zaidi ama kushuka. Kwa hili jambo ambalo umeliibua, unafikiri chama kinapanda ama kinashuka?
Chama kinapanda, chama chetu kinapanda kwa sababu chama chetu sio Mpina. ACT Wazalendo ni taasisi na wala sio Mpina. Wapo ambao walikuwa wamejiandaa kugombea ubunge, udiwani, wapo walikuwa wamejiandaa kugombea urais, ambao hata asingekuwepo Mpina chama kingeendelea na process zake. Kwa mimi sioni kama kuto kuwepo Mpina labda inagharimu chama kukosa mgombea urais, lakini haya ni makosa ya viongozi wenyewe. Kwa sababu mimi niliwaonesha kwa barua kwa katibu mkuu tarehe 14 kwamba tunaenda kupoteza mgombea, na barua yangu ilieleza vizuri kabisa kama watashupaza shingo tunakwenda kupoteza mgombea urais. Lakini kupoteza mgombea urais haiwezi kuteteresha wagombea wengine ubunge wakashindwa kushinda. Watashinda. Kama mtu alijiandaa na alikuwa anataka ubunge atashinda.